Mpaka muda huu ni kwamba wananchi wamekuwa wakisubiri tamko, lakini pia na kusikiliza nini ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi yetu, kwa sababu tunajua clip imeweza kusambaa sana, lakini pia nikikumbuka pia hata kwa mwenyekiti wa UWT ambaye aliweza kulizungumzia na kuweza kuwatumia baadhi ya viongozi wakubwa klipu ile kuanzia mawaziri, lakini pia na viongozi kadha wa kadha, na bila shaka kwa klipu ile jinsi ilivyoweza kwenda, yani Dr. Samia Suluhu Hassan tena akiwa kama mwanamke na wa kuweza kuliongelea jambo kama ile ambayo inazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, basi bila shaka nafikiri ni wakati na ni wasaa mzuri sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kulizungumza na kujaribu pia kuliongelea kwa umakini na kwa ufafanuzi zaidi, kwa sababu kwa kile ambacho kinazidi kuendelea kwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha baada ya kuweza kufanya udhalilishaji ambao bila shaka umeweza kuzungumzwa na LHRC na hata kwa vyama pinzani wakiwemo baadhi ya viongozi kama kina Godbless Lema pia kuweza kulizungumzia swala ambalo nafikiri bila shaka limeweza kuwauma sana, yani kwa wale ambao wameweza kupata bahati ya kuweza kuiangalia na kuitazama vizuri kabisa clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Paul Makonda akiwa anajaribu kuweza kumtengenezea mazingira ambayo mwanamke yule ama mtendaji ambaye bila shaka alikopo akijisikia vibaya kwa kauli zake ambazo hazikuwa kauli nzuri au pia hazikuwa kauli za kiongozi ama kisiasa.